Yaani Lavalava, kama kweli umejenga hii nyumba wewe, kama kweli umejenga wewe hii nyumba, basi utakuwa na mshangazi wewe. Unalelewa. Lavalava hana hela kujenga hii nyumba, hana.
Hana.
Wallahi nakwapia Mr. Pimbi na hapa, wallahi na hapa, Lavalava hii nyumba hawezi kujenga.
Hawezi.
Labda atuambie ana mshangazi, huo mshangazi unamlea mama.
Hey.
Kama analelewa na limama, atuambie tutamuelewa.
Inawezekana na tajiri lake.
Ah, nyumba labda kajengewa na mshangazi au nyumba ya mshangazi umempa kaa humo bana. Vijana si unajua msingi kiuno.
Hatari.
Ndo vijana wetu hao, utafanyaje?
Lava hatusikii muziki, hatusikii show.
Hatusikii muziki, hatusikii.
Unakula nini?
Wewe Lavalava unakula nini? Hatusikii show, hatusikii muziki, hatusikii chochote kile. Tayari una mjengo. Una mshangazi wewe, unakutunza, unakulea. Tuambie, tuweke wazi baba. Ila mashangazi yatakutoka kwenye pua baba. Lavalava. Siku linadai nyumba yake alo umelikorofisha limekufumania, ndo siku utaumbuka. Yaani hiyo siku ndo siku utaumbuka. Acheni ujanja ujanja Lavalava. Mimi najua huo ni mshangazi unakusumbua, umekupa mjengo. Sasa siku penzi lina mwanzo na mwisho Lavalava. Mapenzi yana tabu na shubiri. Sasa huo mlavalava, huo mshangazi huo, siku umeukela ndo unachukua mjengo, utajuta.
Tuanzie hapo kwa Lavalava. Kwanza kwenye kuondoka kwake Wasafi na kutoonekana akifanya tena project kubwa ambazo kama hivyo kwa na hit song baada ya ile EP.
Baada ya ile EP. Lavalava anatutia mashaka na wasiwasi mkubwa, na hususan mimi, sijui watu wengine, lakini mimi amenitia mashaka. Mara nyingi maendeleo kama hayo tunayoyaona, sijui nimeona wote tumeona mjengo ambao anasema ni mjengo wa mama yake, ndio maana amesema Mama Bite Village ni mjengo wa mama yake, ni maendeleo, lakini tuna mashaka. Wewe Lavalava hujafanya mziki muda mrefu, huna show muda mrefu, tukiona ukitubandikia ratiba za show, hizo hela za kujenga huo mjengo zinatoka wapi? Si umeelewa? Kwa hiyo Lavalava mimi ananipa mashaka na ananipa wasiwasi mkubwa, na mimi kwa sababu ni digidigi, ni mtu wa kuchimba, nitachimba kweli kweli mpaka nijue A mpaka Z. Lakini mimi nina mashaka sana na hii show, hii nyumba ambayo Lavalava ameitangaza kwamba ni nyumba ambayo amemjengea mama yake. Mimi na mashaka makubwa sana kwa sababu, na hii mashaka yanatokana na nini? Wasanii wamekuwa na mapicha picha mengi. Mtu unakuja anakodi nyumba, baada ya kukodi nyumba anafanya marekebisho yake. Akifanya marekebisho yake kapanga, labda sio kukodi, kapanga, kalipa kodi labda ya miaka 5, 6, 4, 2, anaanza kutangaza my new house. Wasanii wamekuwa na hizo tabia, anaanza kutangaza my new house.
Mambo ya village.
Mambo ya village. Sasa mwisho wa siku msanii unashangaa pale ambapo ni my new house kahama. Umeona? Na baada ya kuhama mwenye nyumba anakuja anasema anadai kodi, pamoja na kwamba msanii kahama. Kwa hiyo haya mambo yametufanya sisi kuwa na mashaka. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie Lavalava, hiyo nyumba mimi bado nina mashaka nayo. Mimi kama mwenyekiti wa unajua mimi ndo sikosa mimi si kaka yao. Kwa hiyo wachambuzi na waongoza kama kaka. Mimi kama kaka wa wachambuzi, Lavalava bado sisi wachambuzi tuna mashaka. Nimeona kuna wachambuzi wamegeuka, wamenigeuka, wamesifia.
Mbona ndugu yako Kendrick naye anasema hapana, hii katoi.
Kendrick kasema kato. Kendrick unajua mimi na yeye vichwa vinaenda sawa. Ila haja nimeona kasifia. Haja na mwingine, na kuna watu nimeona kadhaa wamesifia. Kwa hiyo mimi nataka niseme kitu kimoja. Lavalava mimi nakuahidi nitakuumbua. Nitamuumbua. Lavalava nakuumbua. Mimi nakuja kukumbua. Yaani mimi naenda kuchimba chini mpaka nijue wale majirani wale, mimi nitatafuta nijue kweli alikuwa analeta tofali Lavalava.
Pimbi, ambacho hukiamini nini? Lavalava hana hela ya kujenga ile nyumba, au kama alianzia siku nyingi tokea yuko Wasafi kuanza msingi.
Hizo hela katoa wapi? Afanye show, afanye mziki, atoe nyimbo.
Alianza kuchimba msingi tokea yuko Wasafi na likabaki kwa boma, sasa hivi kafanya usafi tu kalimaliza.
Bana, tunawajua wasanii, akichimba tu msingi, akinunua tu kiwanja utasikia anajirekodi. Utasikia my plot, anajirekodi, my project.
My project. New project.
New project, new state, new sijui nini. Wanajirekodi kibao. Lavalava ununue kiwanja usijirekodi. Wewe Lavalava ushushe tofali pale kwenye kiwanja ambapo unasema umejenga wewe, usijirekodi Lavalava. Unatupa mashaka.
Ile nyumba umeiona kwa makadirio, unahisi inaweza ikawa ile nyumba ina yani kwenye milioni 400, 500, 600 hivi au imevuka?
Ile nyumba ni expensive. Na thamani ya ile nyumba iangalie ndani.
Angalia ndani, angalia nje. Ile nyumba haikosi 500, 600, 400. Sio nyumba ya 300. Kuanzia 400, 500, 600.
Na hapo ndo unapata mashaka kwamba hizi hela
Anazitoa wapi afanyi show Lavalava? Na mimi nitakuchimba Lavalava. Yaani hapa umeingia chaka baya kwa Mr. Pimbi. Mimi kweli, mimi msanii atakayeleta janja janja, mimi namchimba, mimi nitamchimba Lavalava. Mimi nitafunga safari. Mimi nakwambia Isco, mimi nitakuita siku nafunga safari. Niende nikahoji wale majirani ambapo Lavalava anasema ndo amejenga, nikawahoji. Lavalava mlimuona wakati ananunua kiwanja? Ndio.
Site alikuwa anakuja.
Site alikuwa anakuja? Ndio au hapana? Nioji wale majirani, mliona Lavalava analeta tofali hapa? Alileta bati? Haya lazima niachimbe mimi Mr. Pimbi nakwambia. Lazima niachimbe. Na nitakuita siku naenda nakuita. Mimi sina hiana. Nitakuita ndugu yangu Isco, sasa ndo naenda sasa kuchimbua. Hey.
Mmepaza sauti sana kuhusu Rayvanny, mambo ya hits, ya hit song, lakini pia Lavalava naye tokea ondoke sasa, kama wanavyosema ile project ya EP ndo ikawa basi tena, mpaka leo hatuoni tena.
Tena umenikumbusha kitu kizuri. Lavalava sisi tunataka hit, hatutaki nyumba hiyo. Hiyo nyumba hiyo sisi tunajua kanjanja kanjanja katoo. Tunataka hiti, leta hiti. Wasanii msiokuwa na hiti mwaka huu kazi mnayo. Lavalava tuletee hiti.
Hamtaki nyumba.
Ah, tunataka nyumba, nyumba ndio imemleta Lavalava hapa mjini. Mziki ndio umemleta Lavalava. Hey, tuletee hiti baba Lavalava, achana na hiyo mipango mingine. Katoo unasukasuka mipango, mwenye nyumba yuko zake Ulaya huko, wewe unasema nyumba ni ya kwako. Tuletee hiti baba Lavalava, leta hiti. Tukuamini kweli wewe Lavalava. Hey.
Ilibidi ile nyumba aonyeshe na hati.
Ah, umenikumbusha. Ah, umenikumbusha.
Pale mambo ya kadi za gari.
Yeah! Tena umenikumbusha wasanii wakisha kuwa wamejenga. Yaani msanii kama Lavalava akijenga hii nyumba ni ya kwake, hati ingepostiwa. Yaani hati ya nyumba lazima ingepostiwa.
Ile original ya ardhi
Original angeposti Lavalava. Mbona hajaposti? Kaenda kuposti nyumba. Tupostie hati baba, wewe nyumba si ya kwako. Posti.
Tuone hati inasoma jina la mama.
Kudadadadadeki, tuone jina la mama. Posti Lavalava kama unajiamini mjengo ni wa kwako, umejenga na ni wa mama. Tuone jina linasoma la mama.
Mimi unaweza kukumbuka ikitokea ameona interview akafanya hivyo.
Wewe mimi mpaka nakuja kuongea hivi, mimi sio mtu wa kukumbuka. Sio mtu wa kukumbuka. Mimi sio mtu wa kukumbuka. Aposti.
Anaweza ikatokea akaposti
Aposti hata ya nyumba. Mimi akiposti najikata vipande vipande.
Pimbi.
Mimi nawajua wasanii. Lavalava akiposti mjengo, akiposti hati ya nyumba, mimi najikata vipande vipande.
Yaani ukiona hii hati kweli hii hapa ya huu
Naacha kuvaa pensi.
Huvai tena pensi.
Sivai tena pensi, mabwanga yale. Siyavai tena.
Siyavai tena.
Nitavaa modo.
Lakini mpaka sasa hivi msimamo wako ni kwamba ile nyumba Lavalava hana uwezo wa kuijenga.
Hana uwezo. Kwa zamani sawa, sasa hivi mziki uko wapi? Show ziko wapi za Lavalava? Atuonyeshe kwanza hati. Tuonyeshe hati ya nyumba baba Lavalava. Tuonyeshe. Tuonyeshe hati ya nyumba.